Asante sana ndugu zetu, kina dada zetu wa Tanzania na watazamaji wote waheshimiwa mahali popote mlipo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Hujambo, karibu. Nikuonyeshe vile hali ilivyo katika taifa la Tanzania. Waandamanaji baada ya uchaguzi kuwa na vurugu katika taifa la Tanzania wamevamia kambi za kijeshi ili kuomba jeshi kuwasaidia. Niko na kanda ambazo naomba kuziweka hewani ili ziunde msingi hasa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii, kwa sababu chochote ambacho tunakileta hewani lazima tuhakiki kabla la kukileta hewani. Lakini la kwanza naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribe, usibonyeze, tayari wewe ni subscriber. Asante, zidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed, na kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupatikana zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Without wasting your time, naomba tusikize vile wananchi wa Tanzania waliweza kufika katika kambi za kijeshi na kuwaomba tusaidie, huku wakiimba nyimbo za kusema ya kwamba hatutaki Mama Samia Suluhu, tunamtaka ama tunataka haki, na jeshi liko na asisi, jeshi tuweke huru. Tusikize.
Wananchi hawataki Mama Samia, nataka haki yao, na jeshi limekuja kutupa support. Jeshi liko sehemu ya wananchi, msiogope. Jeshi liko upande wa wananchi, jeshi liko upande wa wananchi, msiogope. Wanajeshi tunawapenda sana.
Umesikiza vile Watanzania wao wenyewe wameamua kuenda hadi kambi za kijeshi na kuwaomba jeshi tuweke uhuru, tutoe kutoka penye tumewekwa sasa hivi na uongozi, na kusema hatutaki Samia Suluhu na jeshi liko na sisi. Sasa imefika wakati Watanzania wamefeel kwamba uongozi uliopo mamlakani ni uongozi ambao ni wa kimla. Ndio maana wameamua kujitokeza na kusema liwe liwalo, liwalo na liwe, wale ambao watatuokoa sisi sio wengine ila tu ni jeshi, kwa sababu wao wanaelewa ni kipi ambacho kinaendelea. Ndio maana wakati vurugu, maandamano yalikuwa yanatanda kila mahali, machafuko kushuhudiwa, wanajeshi hawakuwa wanashambulia, hawakuwa wanawavamia Watanzania, kwa sababu wanaelewa hata wao wenyewe ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa lile la Tanzania. Tumefika wakati ambao demokrasia should be considered. Democracy should be considered globally. Yaani imefika wakati demokrasia inastahili kuwekwa kipaumbele, kwa sababu wale ambao wako na nguvu ni wananchi wa nchi husika. Imefika wakati uwazi na haki kufuatwa. Liwe liwalo, liwalo na liwe. Katika tuseme duniani mzima, haki na uwazi umefika wakati unastahili kukita mizizi. Watanzania wanasema ya kwamba hatutaki utekaji nyara, abductions. Kumaanisha ni mambo ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika taifa la Tanzania kwa muda mrefu, na wamechoka na mambo ya utekaji nyara. Ndio maana Wanaimba wakisema hatutaki mambo ya utekaji nyara, tumechoshwa na uongozi wa Samia Suluhu Hassan ambaye inadaiwa kwamba ni kiongozi wa kimla ambaye yu mamlakani katika taifa lile la Tanzania. Kwa nini Suluhu Hassan anawekwa upande wa kuwa na uongozi wa kimla? Viongozi wawili ambao ni wapinzani ama kutoka mrengo wa upinzani ambao wako na umaarufu wa kisiasa katika taifa lile la Tanzania hawakuruhusiwa kuparticipate ama kuwa katika ballot papers za wale ambao wangekuwa miongoni mwa wale ambao wangewania kiti cha urais. Ni kipi kinaendelea? Tundu Lissu wa chama cha Chadema yu gerezani zaidi ya mwezi mmoja sasa kwa sababu ya madai ya uhaini na kushtakiwa katika mahakama. Hakupata fursa ya kuwa kwa debe ili kuchaguliwa kama rais katika taifa la Tanzania. Na mwingine anaitwa Luhaga Mpina wa chama cha ACT Wazalendo, naye hayupo, alikuwa part ama aliweza kuzuiliwa kuwa miongoni mwa wale ambao wanawania kiti cha urais katika taifa la Tanzania, ishara tosha kwamba ni uongozi wa kimla, kwa sababu yule ambaye alifanya madhambi haya anadaiwa kuwa Suluhu Hassan ili kupata fursa ya kuchaguliwa katika taifa lile la Tanzania. Lakini baadaye haya yote yaliweza kugeuka, mkengeuko mkubwa ukaweza kushuhudiwa katika taifa la Tanzania wakati vijana wa Gen Z na Watanzania wote waliweza kujumuika pamoja na kuandamana kuharibu vituo vya wapiga kura, makaratasi kumwagwa kila mahali katika taifa la Tanzania na moto kushuhudiwa kuchomwa baadhi ya barabara za miji mikuu Tanzania, jambo ambalo liliweza kusababisha serikali kufunga ama kutoa amri ya kutotoka nje kuanzia mida ya saa 12 jioni hadi mida ya saa 12 asubuhi, kumaanisha jeshi linastahili kushughulikia Tanzania kwa sababu nao wameweza kuomba jeshi liingilie kati ili kuwaokoa Watanzania wote kwa ujumla ili wapate uhuru wao. Huenda imefika wakati Tanzania inastahili kuwa na katiba mpya kama taifa la Kenya mwaka 2010 liliweza kuamua wakavuka kutoka katiba ile ambayo ilikuwa inatumiwa hapo awali, tukawa na katiba mpya katika taifa la Kenya, jambo ambalo liliweza kufikisha mwisho mambo ya uongozi wa kiimla ama kupunguza makali ya uongozi wa kiimla, kwa sababu unaposoma katiba ya Kenya kipengele cha 33 kinaelezea mambo ya freedom of expression, yani uhuru wa kujieleza, lakini Tanzania hayo yanadaiwa hayapo kufikia sasa. What do you think, imefika wakati taifa la Tanzania kuwa na katiba mpya ama bado? Taniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutia kikomo. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Ikiwa umeandikiwa subscribe hapa chini inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kueleza na kuwajulisha wengi tena zaidi yale ambayo yanaendelea katika taifa hili la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.